Hodi. Hodi. Ya ndugu yangu. Habari gani?
Safi ndugu. Karibu.
Asante. Tangu niko barabarani kule napiga hodi. Azitikie chai hapo birika umeweka mpaka maji yanaisha ndugu yangu. Shida nini?
Wewe hapa si unaona kabisa nipo kwenye kazi au?
Sawa, upo kwenye kazi. Ya ndugu yangu. Mbona umebadilika sana ndugu yangu? Sasa hivi umekuwa mtu ambaye una mambo mengi sana. Nyumbani upiti kama zamani. Tukikupigia simu hupokei simu zetu, mama akikupigia hupokei. Sijui shida ni nini ndugu yangu?
Nikisema nakuwa na kazi nitakuwa nakosea. Ila kiukweli nyumbani siwezi kuja. Kuna muda mwingine mpaka simu zenu nikiwa naziona naona uvivu kupokea yani. Yaani sio hata nikwambiaje.
Tuachane nayo. Shemeji yuko wapi?
Shemeji yako hayupo.
Anaumwa?
Ametoka.
Mbona sielewi? Nguo za kike alafu unafua wewe. Nilitarajia nitaona nguo zako ndio ukiwa unafua, ila unafua hadi kanga zake.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mimi nakosea sana kumsaidia mke wangu?
Blaza unafeli sana. Na nisikufiche blaza, utapotea. Yaani kama umefikia huko ndugu yangu unapotea. Mwanamke asikuendeshe, bali mwanaume ndo anatakiwa muendeshe mwanamke. Wewe ni mtoto wa kiume blaza. Na wewe ni mtu mzima. Wewe sio wa kufua nguo za mke wako.
Nisikilize. Hichi ninachokifanya ni kitu kizuri sana. Kwa sababu ni mke wangu. Kwa hiyo sioni kama kuna ubaya wa mimi kumsaidia. Muda mwingine napika, kama hivi umenikuta nafua, na deki ndani nasafisha, safi namsaidia kwa sababu ni mke wangu mimi.
Hatimaye umekuwa zoga sasa. Na unaenda kupotea.
Unasemaje?
Umekuwa zoga na unaenda kupotea blaza. Acha ujinga blaza, panua akili hiyo, wewe ni mtu mzima.
Kwa hiyo dogo, umetoka huko ulipotoka. Umekuja nyumbani kwangu kwa ajili ya kunitukana, si ndio hivyo?
Sijaja kukutukana. Bali nimelikuta hapa, lazima nikuelimishe kama mimi ndugu yako.
Naona kama vile mdogo wangu unaenda kukosea sasa. Wewe hapo hujaoa. Na kama hujaoa huna uwezo kuzungumzia swala zima la ndoa kwa sababu hujui na uelewi. Wewe ujasiri unautoa wapi?
Sawa, mimi sijaoa. Ila mimi naweza nikawa sijaoa nikakuelimisha wewe ambaye umeoa.
Haiwezekani.
Tambua blaza, mwanaume ni mwanaume tu. Acha kutudhalilisha, unadhalilisha familia yetu.
Ngoja kwanza. Na hii hapa ndo sababu ambayo inanipelekeaga muda mwingine kutoshika simu zenu nyumbani. Kwa sababu mnakuwa mnanihalasi sana.
Aha.
Mnakuwa mnanihalasi mpaka nashindwa kuelewa cha kufanya. Huwezi kutoka kule kuja kunitukana asubuhi asubuhi.
Mimi sikutukani. Mimi nakuelimisha tu kama ndugu yangu. Na kama mimi nimekosea, naomba unisamehe.
Na sitaki kukusikiliza tena. Naomba uondoke.
Mimi naondoka.
Ondoka.
Mimi naondoka.
Ondoka, nimekwambia ondoka.
Lakini ni hilo tu nataka kukwambia.
Ondoka.
Brother, umebadilika sana.
Ondoka, huwezi ukaja kunani kuingilia mambo ya mimi na mke wangu.
Na umekuwa mbinafsi, nisikufiche tu.
Unasema?
Endelea na ubinafsi wako huo huo.
Hebu toka kwanza.
Ila kumbuka.
Nenda. Toka bana.
Naomba nipe nafasi moja nizungumze. Kumbuka, maisha ni yako ila mazishi ni ya kwetu. Mimi naondoka. Mama, ulichukua unahisi kina usahihi.
Eh?
Kaka kweli kawekwa kwenye chupa. Tena katoka vizuri sana.
Hapo sasa nimeelewa mwanangu. Kwa nini kaka yako alikuwa hataki kuja na alikuwa hataki kupokea simu zetu.
Hakuna siku ambayo mdogo wangu, ndugu yangu kanivua nguo kama leo.
Kakuvua nguo?
Yaani kaja hapa nyumbani, kanitukana, kanizalilisha mwanangu. Ushaona? Yaani kanizalilisha. Eti kisa mimi kufua nguo za mke wangu, kumsaidia mke wangu. Hivi hapo kuna ubaya gani wa mtu kumsaidia kufua nguo mke wake? Kukaa kwenye mapenzi ya yeye na mke wake. Kuna ubaya gani?
Sasa kuna ubaya kumsaidia mke wako kazi?
Hakuna ubaya wowote, na mimi nafanya kwa mapenzi ya dhati kwa sababu nampenda mke wangu.
Upo sahihi ndugu yangu.
Ubaya uko wapi hapo? Ni familia yako tu ilivyokuwa hawana uelewa.
Eti
Mwanamke ni pambo la ndani. Mwanamke sio akuja kwako kufanyia kazi. Kama wewe upo na una nguvu, kwa nini usifanye? Wewe fanya.
ndio maana nakukubali sana rafiki yangu. Isitosha vile pale familia inapenda sana kunifuatilia. Kuna muda mwingine sipendi hata kupokea simu zao. Ushaona eti oh, mara hivi mara si mke wako. Yaani kuanzia sasa hivi ile familia naenda kuikataa. Ile familia naenda kuikataa na yule dogo naenda kabisa nitaenda kumkataa kwa sababu hawawezi kuniingilia mimi kwenye nani, kwenye ndoa yangu.
Na ukishaoa wewe una familia yako, mke wako ndio familia yako. Ile familia ni familia tu ambayo ulipotokea. Kama una uwezo wa kumsaidia mke wako kazi, kwa nini usifanye? Na wewe upo na una nguvu. Mke ni pambo la ndani tu.
Kabisa. Yaani kabisa ndio maana nakukubali wewe rafiki yangu.
Nashangaa.
Yaani mimi mke wangu ushaona kuna muda mwingine namsaidia kupika, ushaona, napika, chumvi naweka, nafua nguo, muda mwingine na deki ndani. Ila cha ajabu watu wanakaa wananifuatilia kwamba mimi oh, mara umerogwa, si umefanyaje? Blaza, mimi nampenda sana mke wangu aisee.
Upo sahihi wewe.
Eh?
Katika wanaume ambao wanatakiwa kupewa tunzo, wa kwanza ni wewe.
Kweli?
Ndio dini, hata dini yenyewe inazungumza hivyo. Mwanamke amekuja kwa sababu ni pambo la ndani, sio kwa sababu ya kufanya kazi. Wewe ndugu yangu uko sahihi kabisa. Na kama ni pongezi, unatakiwa upewe pongezi kubwa.
Sasa karibu mke wangu.
Asante.
Karibu.
Mbona hizi nguo hazijatakata?
Mbona hizi nguo zipo sawa tu?
Wewe ukiziangalia hizi nguo zimetakata na kuuliza?
Zipo sawa mke wangu, maana wewe kipindi unaondoka maelekezo ulionipa kwamba nizitoe ndani zimekaa muda mrefu.
Nguo hazijatakata hizi. Yaani kwa macho yako tu ukiziangalia na akili yako unaona hizi nguo zimetakata.
Basi samahani.
Wewe ni fara nini? Hizo nguo mimi nilikwambia uzitoe uvundo. Sikwambia usifue kabisa hizo nguo.
Basi samahani, ngoja atazichukua nizirudie tena.
Kwa muda huu hakuna kazi nyingine za kufanya. Eh? Nimefika hapa nakuta hata jiko halijawashwa, afu unaniambia eti nitazirudia tena kuzifua.
Nitazifua tu tena ila samahani.
Acha ujinga wewe. Eti nitarudia tena kuzifua. Mimi nakusubiri tu, tumbo langu linakusubiri tu. Sina mahitaji mengine ninayohitaji humu ndani. Sina kuuliza.
Basi ngoja nizichukue tena nizifue tu, haina shida, ila samahani sana.
Sijui vitu vingine vielewagi. Hivi unanielewa kwanza? Urudie kufua hizo nguo kwa muda gani? Eh? Hakuna kazi nyingine za kufanya? Hivi mwanaume ni mjinga? Una akili kweli wewe? Eti nitarudia tena kuzifua. Nitakuwa. Karibu shoga yangu.
Asante. Vipi?
Safi.
Ipa siri ya mafanikio
Kuna siri gani mafanikio usioijua ndugu yangu?
shoga yangu. Kwa tuseme ile nyingine iliyokupa kufanikiwa.
Ningekuwa sijafanikiwa ningekuwa sijakufuata kweli?
Eh?
Au umenisahau?
Sasa shoga yangu sikiliza. Nimekuletea sasa kali zaidi ya ile.
Usiniambie.
Ninachokuelekeza naomba ukifate. Sawa? Dawa yenyewe ni hii hapa. Unaiona hii dawa hii? Hii hapa. Hii hapa. Hii hapa, chukua, weka kwenye maji. Utakapoweka kwenye maji, nuia manuizi yako yote yale unayajua. Sawa? Hii hapa. Mpe. Mume wako atafika kwenye, kama ni mtungini, unanuia, ila usinuie watu wote walioko mle ndani. Nuia tu mume wako. Kisha nuia yule mume wako akitoka kazini atafika na kunywa yale maji. Akinywa yale maji, shoga yangu, hadi nguo ya ndani atakuwa anakufulia.
Acha utani kwanza ndugu yangu.
Kweli shoga yangu.
Au unanipamba?
Utanipa majibu. Wewe unanionaje kwanza hata mimi kwangu na mume wangu?
Na hiyo.
Hii hapa unaweza ukanuia kwenye chakula. Kama ni kwenye bakuli la mboga au kwenye chai. Shoga yangu, utakuja kuniambia. Shoga yangu, naomba ufanye hivyo, wala wako niangushe.
Na kwa hivi kuna kitu nishawahi kuangusha? Kwenye haya mambo yetu nishawahi kuangusha kweli?
Ndio maana mimi nashangaa.
Yaani wewe.
Eh.
Aya shogangu.
Ni hatari.
Yaani hata tuwaninginize.
Wewe. Yaani silazi damu, yaani leo leo nafanya.
Sasa shogangu, mimi nataka nikuache.
Ah, karibu.
Naomba sasa usiniangushe.
We kama nani wa kuingilia familia yangu? Kama nani haswa?
Ah. Ese kweli shemeji, unanikosea heshima sana.
Heshima gani uko sasa?
Mbona umebadilika?
Nimekuwa kinyonga mpaka nibadilike badilike?
Hapana, hujawa kinyonga. Hilo umebadilika sana. Kumbuka mwanzo kabla hujaolewa ulikuwa uko hivyo wewe. Ulikuwa mpole, mstaarabu, unatumwa, unatumika. Eh? Ila ghafla umebadilika. Kipi kimechokukuta wewe?
Umesema kabla, baada.
Hujaolewa.
Sasa nimeshaolewa tayari sasa.
Ah. Ko, yani unaniambia kwamba kipindi hujaolewa ulikuwa umeficha makucha. Hivi sasa umeyachomoa.
Nimeachomoa unayaona? Nimekuuliza swali langu hujanijibu.
Mimi ni kama mdogo wake, mwana familia wa kina Kani.
Wewe hapo.
Lazima nimtetee ndugu yangu. Yule pale ni ndugu yangu mimi, wala sio ndugu yako wewe. Wewe ni mwanamke tu, utabaki kuwa mwanamke. Huwezi ukavunja undugu wetu. Unachomfanyia brother sio vizuri. Yule pale ni mwanaume na wewe ni mwanamke tu. Wewe sio kumfulisha kanga kanga zako hizo. Yaani unampikisha, unamchusha maji, anafua, ndio maana anakonda. Eh? Alikuwa na rangi, sasa hivi anaanza kuwa mtu mweusi, anakuwa mweusi, anakuwa eleweki. Kakaangu anakuwa kama mtu ambaye sema ni chizi kwa sababu yako wewe mtu mmoja. Wewe kama nani?
Imekuuma?
Imeniuma, lazima niseme.
Imekuuma?
Ndiyo imeniuma.
Unataka kuja kuolewa na mke wa pili humu ndani?
Kwa umeamua kunitukana sasa.
Sio kukutukana tu. Kwani mimi nina undugu naye huyo? Familia yangu au unajipendekeza? Au ndio unachokitaka? Baba po kwanza.
Ah.
Kama unaona vipi? Njoo ongezeke wewe mke wa pili, sio mbaya.
Sawa. Haina shida. Mimi sinahitaji kuwa mke wa pili. Mimi sinahitaji kuwa mke wa pili, ila kumbuka maisha ya kaka yangu ni ya kwake na wewe, lakini mazishi ni ya kwetu sisi. Angalia tusije tukatafutana vibaya. Na bahati nzuri moto umeanza kuuwasha wewe, utauzima wewe.
Nakwambiaje, maisha yangu mimi na familia yangu hayakuhusu.
Hanihusu. Mimi ni mwanafamilia, lazima yanihusu.
Hayakuhusu. Kama wewe ni mwanafamilia, njoo uolewe na wewe humu ndani.
Aha, umeamua tena kunitukana mara tatu hii. Unanitukana.
Kwani vibaya kutukana? Wewe mwenyewe umekuja kujitukanisha.
Yaani wewe una bahati sana.
Bahati yangu ipi?
Yaani endapo mimi ningekuwa ni mkubwa wa Kani, wewe, yani mama yangu muda huu nilikuwa nimekuacha na ngeo.
Wewe, naomba uondoke kwangu.
Sawa, naondoka.
Toka kwangu.
Naondoka. Ukiona mguu wangu umerudi utanitambua.
Eti naondoka, utanifanya nini? Utanifanya nini? Yaani ukirudi mara ya pili wewe, wallahi nakwambia unakuja kuwa mke wa pili humu ndani.
Aha, haina shida. Sawa.
Nimekutukana mara ngapi?
Ya mara ya nne. Nashukuru sana kwa maneno yako. Tena maneno yako na nukuu. Na nukuu sana. Ulikuwa ni binti fulani mstaarabu sana, mpole, ila sasa hivi umekuwa kinyongo, umekuwa nyoka, mshenzi mkubwa wewe. Sema nini? Haina shida. Mimi naenda kukaa na mama. Wewe tutakuondoa humu ndani. Labda hii siwe familia ya mzee Sanange.
Haujamuuliza kaka kilichomkuta? Okay, ondoka.
Haya, haina shida.
Ondoka.
Mimi naondoka.
Alafu utaona wewe na mama yako mtanifanya nini?
Haya, sawa, haina shida.
Kwenda zako huko, muone jinsi alivyo kwanza.
Brother Kani nikimueleza anaona kama mimi namtukana.
Sawa.
Ila haina shida, ili itakaa sawa.
Yule hawezi kujielewa. Mgonjwa anahudumiwa na wazima. Yule tayari kishakuwa mgonjwa. Kwa anatakiwa sisi sasa ndio tusimame imara kumsaidia yeye. Pale tayari kishaugua yule pale.
We mama, ongea uondoke.
Hunipi hata kiti mwanangu cha kukaa?
Cha kazi gani? Pole.
Asante. Nanipa pole baada ya kunipa kiti.
Kwa sababu hamna mpya kuongea. Kila siku mnarudia tu maneno yale yale, ndugu yenu, ndugu yenu.
Umejuaje kama yamenileta ni yale yale?
Hivi kuna kitu gani kingine kinaweza kuleta hapa kwangu zaidi ya hicho?
Na kingine?
Ndio.
Sikiliza nikwambie, yeye anakupenda hata sisi tunakupenda. Lakini natakiwa na wewe umpende mume wako.
Mbona mnanionea mimi lakini eh? Ule mtoto wenu mimi sijamfanya kitu chochote kwanza. Ni mapenzi tu mwene na hananipenda jamani eh? Mambo ya mke na mume mwe mnaangaliaga kwanza wa wako wenyewe jamani. Ah!
Unayafanya mazuri, mume wako atoke kazini, afue, apike, aushe vyombo, wewe umekaa tu uko na zurura huko mitaani. Hivyo ndivyo ilivyofundishwa kwenu hivyo. Kwamba mume wako akifika ajifanyie kazi, ndio anakupenda. Ndio kupenda huko. Umesahau hiyo ndoa kwamba sisi ndio tulifanya mpaka wewe ukaolewa.
Kwa hiyo mnataka niwape shukrani?
Ama niwape tuzo, niwalipe?
Sisi hatutaki utupe tunzo, tunataka utuheshimu na kumjali mume wako.
Nakuja tu kuchafuliana tu hali ya hewa saizi. Hivi wewe mama, umetoka huko utokapo maskini ya Mungu umenifuata hapa kwa sababu tu ya mtoto wako. Mtoto wako sasa, ngoja tu nikwambie ukweli mama. Mtoto wako kunikea mimi, kunisaidia majukumu ni hali yake, ni mapenzi yake. Asa nyie inawauma kitu gani? Kwanza mtoto wenu ananipenda, Ananijali. Mtu akionyesha mapenzi ya kweli kwa mke wake au mpenzi wake, mbona mnakuwa kama vile mnakuwa mna wivu fulani hivi? Huo wote ni wivu jamani, eh? Nioneeni basi huruma mtoto wa mwenzenu, napendwa.
Leo shilingi iko kwako unatutukana. Itakapokuwa kwetu utafanya nini?
Shilingi haitoki kwa tajiri.
Asante. Mchana mwema.
Na kwako pia.
Wewe ni nani?
Nauliza tu Mariam nimemkuta?
Blaza, hebu kuwa muelewa.
Wewe ndio unaona kama unielewi. Maana cha kueleza ni kirahisi.
Wewe nisikilize kwanza bana. Upo kwangu na kuuliza wewe ni nani?
Utanifahamu tu, ila nahitaji tu kwanza kufahamu. Mariam nimemkuta?
Ah. Yaani mwanangu wewe hapo sio muelewa. Ninarudia tena kukuuliza swali rahisi sana kulijibu. Wewe hapo ni nani?
Bro, wewe kama mtu mzima afu uelewi, nimekuuliza, niambie Mariam nimemkuta, yupo au hayupo niambie.
Jamani, shida nini? Mbona unanipigia kelele nimelala? Wewe, kulikoni?
Sio jamaa afika nakuulizia ulizia. Wewe ni nani?
Kwani hujamkaribisha mgeni wangu?
Ah, kumbe wewe ni mgeni wako.
Ndiyo mgeni wangu, hujasikia kama kaniulizia mimi? Mbona ni mjinga sana lakini?
Acha ufala bro.
Mwache.
Ah, nafeli wewe.
Sikiliza, huyu ni mpenzi wangu. Kaja kuniona au kunitembelea pia. Sawa. Kocha msingi hapa, nenda kaendelee na kufua.
Umeelewa?
Ah, sasa huyu jamaa kuja kufanyaje tena mke wangu?
Wewe ni mshenzi au ni mpumbavu?
Huyu hapo yuko anaenda.
Acha kuongea sana, ushaambiwa kafue kafue. Wewe vipi wewe?
Mpenzi wangu achana naye. Alafu mbona wewe elewagi kwanza wewe? Yaani ole wako sasa leo nikute nguo hazijatakata ndio utanijua mimi ni nani. Maana kichwa chako sijui kikoje, eh? Nishakwambia ni mpenzi wangu kaja kuniona. Kitu gani ambacho uelewi? Nenda!
Ah, sasa huyu jamaa yeye anakujaje kuna Ah, mke wangu jamani, na mimi ni mwanaume.
Wewe unataka nikuzibue? Tena mimi ni mwanaume.
Ah.
Kama mwanaume singo unafanya kazi za kike wewe.
Na nenda, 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 nenda. Ondoka, nenda, mimi nipo ndani. Nikikuta nguo hazijatakata, unanijua.
Oh, blaze.
Oh, nenda kafue huko, achana na mimi wewe.
Ondoka bwana.
Achana naye wewe.
Ole wako.
Mama, ndo nimekuja.
Ndiyo mwanangu, nashukuru. Ukuja kwa ule wito ndo kuitia?
Ndio kusikia ule wito wako ambao ulionitia.
Sawa. Wito ndo kuitia mwanangu, nataka upeleke hizi karanga hizi kwa ndugu yako. Umpe angalau wale karanga moja tu inatosha. Angalau wale hata karanga moja tu. Umeelewa?
Nimekusikiliza mama yangu.
Si unaelewa tunachotaka kufanya?
Ndio, nimeelewa kabisa.
Basi naomba upeleke karanga hizi.
Okay. Haina shida mama yangu.
Sawa.
Na zitafika.
Sawa, haina tatizo.
Nitatumia njia yoyote ili paka ale hizi karanga.
Jitahidi umpelekee.
Sawa mama yangu. Basi mimi naondoka.
Maana wewe ondoka mwanangu.
Ah, basi ubaki na siku njema.
Haya, asante sana.
Nani? Sihitaji mtu yoyote. Kama ni mgeni wa mke wangu ndo aje. Kama ni rafiki yangu asije. Sitaki mtu yoyote. Sitaki.
Rafiki yako kipenzi hapa ndugu yangu. Rafiki yako kipenzi hapa.
Ah. Yaani mimi mke wangu kashanikatalia, yaani kashaniambia kabisa nisiwe na mtu yoyote. Sitaki, yani sitaki rafiki. Sitaki.
Shemeji uko sahihi kama hukataza. Au hao marafiki ndio waharibifu wa ndoa hao.
Kweli?
Kweli kabisa.
Ah.
Hiyo ni sahihi hiyo. Shemeji uko sawa kabisa.
Yaani ndio maana nakukubali sana rafiki yangu. Na sijui kwa nini mke wangu hajaniambia kabisa niwe karibu na wewe. Sijui kwa nini yani.
Ndio shemeji uko sawa kabisa.
Yaani unajua katika watu ambao wanashauri vitu vya msingi wewe ni wa kwanza. Maana mke wangu mwenyewe kashanikatalia kabisa yani nisiwe na mtu yoyote, rafiki yoyote karibu. Kashanikatalia kabisa nisiwe na rafiki yoyote. Ushaona? Mpaka nafikia hatua mimi nyumbani yani Mama yangu ndo anapendaga sana kuniambia habari. Oh, yule mwanamke wako sijui na nini. Sitaki kusikia kitu chochote. Sitaki kusikia. Yaani sitaki kusikia. Na dogo mwenyewe alikuja hapa juzi, sijui jana. Dogo alikuja. Ushaona? Anaanza kuongea ongea, sijui unafua fua, sijui unafanyaje. Mimi nampenda mke wangu, akiongea kitu nasikiliza. Si ndio rafiki yangu?
Hao marafiki hao ndio waharibifu wa ndoa hao. Kwa nini sasa kuingilie? Wakati una familia yako?
Ndio maana nakupendaga sana rafiki yangu.
Unaona sasa?
Yaani katika
Na ingekuwa wanaume bora wanapewa matunzo, wewe ni wa kwanza kupewa tunzo ndugu yangu.
eti
Shemegi yuko sahihi kabisa. Hebu turekebishe kidogo, si unajua tena.
Ushaona?
Ili utengeneze watoto wengi kwa shemeji.
Mke wangu, yani mimi mke wangu bwana. Mke wangu atafurahi. Atafurahi.
Ila ndio mwisho wa urafiki wetu.
Mimi mke wangu akiongea kitu mimi nasikiliza.
Sasa
Yaani mimi nampenda sana mke wangu.
shemeji yuko sawa tu.
Alafu kingine ndio usije tena leo, yani leo hii hapa ndio hiyo mwanzo na mwisho usije.
Sawa.
Yaani usije, sitaki tena kukuona.
Sawa.
Leo ndio mwisho, sitaki kukuona hapa.
Hamna kelele ndugu yangu.
Maana mimi nitamuuzi mke wangu. Sitaki kabisa kukuona.
Sawa kabisa.
Yaani sitaki, ndio mwanzo.
Unajisikiaje?
Moyo wangu kama unauma, yani moyo wangu unauma hivi. Moyo wangu unauma sana hivi.
Basi sawa. Leo si ndio urafiki wetu umeishia leo hapa.
Unasema?
Urafiki wetu si ndio umeishia leo?
Kivipi?
Usimtoke kuzungumza pale sasa hivi.
Yaani mimi ndio nimeongea hivi.
Umetamka kwa shemeji amekwambia hapa, siji rafiki yako wala ndugu yako. Sio mwenyewe mtu kuniambia masaa machache yaliyopita hapa ndugu yako.
Blaza, kuna kitu. Ndugu yangu kuna kitu. Yaani wewe sio kirahisi. Sio kirahisi blaza, mimi sio hivyo. Mimi siwezi, yani siwezi kabisa kuzungumza hivyo. Ndugu zangu wasije hapa. Rafiki yangu usije, sio watu wangu wa karibu wasije. Blaza, wewe mwenyewe unanifahamu mimi sio hivyo. Siwezi kabisa nikazungumza hivi, siwezi. Naanzaje kwa mfano? Naanzaje mimi kuzungumza hivi? Blaza, hapa kuna kitu sio rahisi. Jamaa yangu kuna kitu. Wewe mwenyewe kabisa wewe mwenyewe kabisa unanielewa fikra, mimi siwezi kufanya hivyo. Unajua toka zamani. Naanzaje kufanya? Mke wangu kuna jambo kafanya. Brother, sio rahisi. Yaani mwanangu, yani mimi mwenyewe naona kabisa sio rahisi hiyo. Hicho kitu akiji. Naanzaje kuikataa familia yangu mimi sije hapa? Naanzaje kwa mfano?
Basi sawa, mimi acha niondoke.
Hichi kitu yani mimi sio hivyo. Afu isitoshe mwanamke mke wangu anakuja na mwanaume. Mke wangu anakuja na mwanaume hapa nyumbani kwangu mimi, mke wangu anakuja na mwanaume ananisaliti mimi tena mbele yangu. Mbele yangu, afu isitoshe anakuja kuniambia kwamba mimi sianze ndugu kabisa nikatie familia yangu. Hichi kitu hakiwezekani. Yaani mimi mke wangu akija leo hapa, yaani kama sio kumtoa macho mimi namuua. Juzi juzi anakuja kabisa na mwanaume ndani humu ndani kwangu mimi anaingiza mwanaume tena mbele yangu mimi. Afu leo hii anaanza tena mimi kukataa tena. Nakataa ndugu zangu, marafiki zangu sawa. Mimi kabisa marafiki zangu mimi wasije. Mke wangu kafanya jambo, kuna kitu na akija leo.
Wewe kulikoni? Mbona umesimama hapa kama signali? Au unasubiri treni ipite? Si nakuuliza wewe, usinitumbulie mimi macho. Okay, kama hutaki kuongea, shika mzigo. Shika mzigo. Pokea mzigo. Wewe mpumbavu nini?
Kwa kuwa naheshimu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, siwezi kufanya hivyo. Ila wanawake wote wenye mfano wako wote ni mbwa.
Unasemaje?
Unawezaje kunitenganisha mimi na familia yangu?
Unawezaje kufanya hivyo? Unawezaje kufanya hivyo na kuuliza? Unawezaje kunifanyia vitu vya ovyo? Unawezaje kuniletea mimi wanaume humu ndani? Unawezaje kufanya hivyo? Eh? Mimi nimekustiri, nimekuweka ndani, nimekuheshimisha. Nilikuona ni mtu wa maana sana. Unawezaje kunifanyia vitu vya kijinga? Naonekana mimi nitazeze, naonekana mimi ni mwehu. Yaani mimi nimekuoa, nimekuweka hapa, nimekuheshimisha, nilikuona ni mtu wa maana. Leo hii unakuja kusababisha mimi nitengane na familia yangu. Sina kuuliza. Nakuuliza, wewe hata aibu?
Amna mume wangu. Sikukusudia.
Kutokana na kanuni za dini yetu, nikitamka maneno yanatosha kuwa talaka kwako.
Mume wangu usifanye hivyo, usifanye hivyo mume wangu, babangu.
Nisikilize. Natamka kwamba kuanzia leo nimekupa talaka, wewe sio mke wangu.
Mume wangu tuongee basi hata kidogo. Mbona umekuwa hivyo lakini?
Uongee na mimi. Nikae chini na wewe nizungumze na wewe. Ah. Oh, mwanamke kuwa na aibu. Kuwa na aibu basi, yani nikae chini nizungumze na wewe. Yaani kabla sijakuzuru, kiustaarabu kabla sijakuzuru, tafadhali ingia ndani, chukua kile kitu chako uondoke. Toka!
Mama, sasa mimi acha nikapambane zangu.
Wewe katafute mwanangu.
Acha mimi nikapambane.
Maisha ni kutafuta.
Mama. Mama, naomba unisaidie.
Kusaidia nini?
Mume wangu kanipa talaka, kanifukuza nyumbani mama, naomba ukaniombe msamaha kwa mume wangu mama.
Hujaondoka tu. Eti? Hujaondoka?
Mume wangu nampenda mama, bado nampenda, namuhitaji jamani. Nisamehe mimi.
Hujaondoka? Usamehewe nini? Si wewe ulisema kwamba tukuache na mapenzi yako na mume wako, sasa tutaingilia nini?
Mimi naomba uniache. Yaani mimi naomba uniache. Ulisema utaninywisha dawa. Mimi ndo naanza kunywesha kikombe cha kwanza hicho.
Shemeji nisamehe mama.
Wewe nenda ukapambane na wewe yako.
Mama,
Ulisema mapenzi yako tusiyaingilie na matatizo yako tuwezi kuingilia. Nenda huko.
nipe nafasi ya mwisho mama, sitarudia tena.
Wala hatukuhitaji tena katika familia yetu.
Nisameheni jamani.
Katika familia yetu hatukuhitaji tena, unatakiwa uondoke.
Mume wangu nampenda mama, bado nampenda, namuhitaji mama. Bahati mbaya tu sikukusudia, nitamani.
Unakumbuka maneno uliyoniambia? Nilikwambia leo shilingi iko kwako, unatutukana. Itakapokuwa kwetu utafanya nini? Ukasema shilingi haitoki kwa tajiri. Kwa hiyo naomba uondoke. Kijana, nashukuru kwa msaada wako.
Usijali mama, kama jinsi tulivyopanga, Mungu ameleta heri, ndugu yetu amerudi.
Sawa. Ndio. Sawa.
Ni jambo la kushukuru Mungu hilo.
Basi tumshukuru Mungu kwa hilo.
Sawa kabisa.
Mwanamke yule alikuwa hana adabu kabisa.
Ni hatari mama yangu.
Aende akayaone huko mbele ya safari. Hatumhitaji tena katika familia yetu.
Kabisa kabisa.
Sawa.
Sawa mama.
Asante sana, nashukuru mwanangu.
Sawa basi mimi naomba nielekee kwenye majukumu yangu.
Haya, wewe nenda.
Najua ameshakuja hapa. Sihitaji mtu yoyote aniingilie kwenye maamuzi yangu. Nimeshaamua kumwacha yule mwanamke. Haiwezekaniki mwanamke aje kuniwekea vitu vya kuweka nisielewane na familia yangu. Nimeongea, nimemaliza. Sihitaji.
Sawa. Umeamua kumwacha mke wako kabisa?
Wanawake wapo, nitaoa mwingine.
Mwanangu, karibu nyumbani. Lakini ulichokifanya kwa kweli sio kitu kizuri. Siku zote mimi nilikusisitiza kuhusu swala la marafiki zako. Uliendekeza sana akili za marafiki zako, hata siku moja kutumikisha akili yako. Na siku zote anakwambia akili za kuambiwa changanya na za kwako. Nilikuambia, lakini kichwa chako hichi ni kigumu kuelewa. Nilikwambia siku zote hakuna mapenzi ya dawa. Mume wako alikuwa anakupenda, yani kabla ya dawa zako tu alikuwa anakupenda. Nikakwambia dawa sio nzuri katika ndoa wala katika mapenzi. Usifanye dawa hata siku moja. Sasa unaona kilichokutokea. Yaani ungetaka kwamba udumu kwenye ndoa yako. Cha kwanza mwanaume anachokitaka katika mahusiano au katika ndoa, anahitaji sana utii, tabia njema. Akikukataza hiki, nenda naye sawa. Atakukumbuka sana, yani hata kama atakuwa mkosefu kwako, lakini ipo siku atakumbuka ule wema wako. Lakini unaona sasa, haya marafiki zako wamebaki kwenye ndoa zao, wewe uko wapi?
Karibu, maisha yetu ndo haya. Karibu tupambane. Rangi yote hii mwanangu itapotea. Mume wako alikuwa anakutunza vyema. Karibu.
Mamdogo.
Mamdogo nini?
Usiseme hivyo.
Lazima niseme. Mtoto wa watu alikuwa anajitahidi kwako. Karibu. Mimi sina cha kukutetea. Uliyataka mwenyewe. Karibu. Hapa ndo nyumbani kwenu.